Kuna watu kule mlikotokea mlikuwa mnalala kitanda kimoja watoto 6, na mama anakuwa refari wa blanketi usiku. Yaani kila wakati mama anaamua kesi, mama nini amevuta. Mama anakuja sasa, wewe usivute, wewe wewe wewe. Yaani mlilala kwa tabu. Kuna watu mlikuwa mnakula sima, ugali, sima, yani mboga inakuwa haitoshi. Kwa unakata ugali, unaweka na tera. Unaweka kichwa cha ugali alafu na tera nyuma. Kile kichwa ndio kinachukua mboga inaenda, ili tera linapita lift ya mboga iliyotangulia ili uwai. Yaani mliishi kwa tabu. Niambie, ulikuwa unaenda shuleni umevaa kiatu kimetatuka kule mbele, kinadaka mbu, mosquito kinaita. Unaenda shule, kifungo kipo kimoja, baridi. Unavaa sweta kutoka darasa la kwanza mpaka la ngapi? Limechanika kote huku, maana kila kitu kiko, sweta linaenda namna hii, maana hiyo hiyo ndio sweta, hiyo hiyo ndio handkerchief, ndio kila kitu. Mliishi maisha magumu. Yaani nyama na mchele mlikuwa mnakula wakati wa sikukuu. Paka mama yako ukipakua wali na nyama uliitwa mwizi. Lakini ukipakua mihogo, ndizi, vitu gani, hukuwa mwizi. Kwenye wali na nyama kulikuwa na utakatifu. Maisha. Leo Mungu amekuinua. Mungu amekuweka viwango vya juu. Mungu amekufanya mpaka leo unachagua nyama. Unasema hii ngumu, ngumu. Mpaka umefika mahali unasema soda, hey, zinaongeza sukari mwilini. Hey, hey. Mpaka unasema nyama isiwe na mafuta sana. Daktari amekataza nyama isiwe na mafuta sana. Mayai siwezi kula siku hizi, acha mayai. Yaani Mungu amekuinua mpaka umefika mahali unaanza kumsahau Mungu kweli. Sasa kama unaweza kumsahau Mungu, binadamu wenzako itakuwaje? Itakuwaje? Ndio maana niliwaambia siku ile, wale ambao wanakumbuka, nikawaambia wababa, msitupe picha za wake zenu za zamani. Siku moja zitakusaidia kumdiscipline. Ndio, kwa sababu wakati unamuoa alikuwa anavaa slippers, moja mguu wa kushoto, mwingine rangi nyingine. Akisuka na suka yale mnaita nini? Matuta. Sisi tunasema twende kilioni. Ndio alikuwa amesuka sana. Akikali amekali na kigae cha moto kunyosha nywele. Alikuwa ni maisha magumu. Kuna kipindi ulikuwa unamletea sabuni ile za kwenye packet, anasema asante kwa biskuti. Hajui kama ni sabuni, haelewi. Unamletea mafuta ya lotion, anasema hii nayo ni juice. Hapana, ni ya kupaka. Alikuwa mshamba. Mshamba, lakini ukampenda vile vile, ukasema huyu ni wife material. Huyu nikileta nyumbani nikapiga pamba akara vizuri atakuwa sawa. Ukambeba ukamleta nyumbani. Wengine ukampa na mtaji afanye biashara, ukamfungulia saruni, ukamfungulia duka, ameanza kushikashika tohera. Amesahau. Mpaka anaanza kusema wakiitwa wanaume na wewe uje. Kiburi. Kiburi kinapanda. Yaani anakuona pale nyumbani kama house boy tu. Unaongea mama nani? Ha? Nitaka nani? Unajiuliza. Yaani mpaka kudai maji ya moto. Unazunguka unapita Uthariva, si wapi? Unazunguka, hey, leo kuna baridi.
Sasa kwa hiyo ulikuwa unasema nini? Basi tu yani leo. Unaweza kulala bila kuoga. Kwa ulikuwa unataka maji moto? Kama yapo. Maana kama makana kiburi. Sasa hebu niambie, kama kudai maji ya moto ni tabu. Sasa kwa hiyo yani kama maji ya moto yanadaiwa kwa misamiati, mizunguko, therefore kwa nini nimesemaje? Nimesemaje? Eti mtumishi, nimesema jambo hapa. Nimesema kama maji ya moto kuyapata ni shida. Kifuatacho, yani namaanisha chai anaweza kapata. Mbona mnakataa? Kwa hiyo kwa nini nimesemaje mimi? Kwani nyie ndio wahubiri? Nyie ndio mna notice zangu? Mna syllabus ya somo hili? Ndio mimi niko nasema sasa chai. Bishop amekataa. Kwa hiyo sikumaanisha chai. Mwangalie jirani yako, mwambie acha kuwaza ujinga, mchungaji alisema chai. Kwa hiyo wamama wale ambao wametoka maisha ya chini alafu Mungu akamuinua, ni wachache sana wanaendelea na hekima. Ni wachache sana wanamheshimu mume wake. Wengi wao wanakuwa na kiburi. Usiombe sasa ndo mkatafuta na mfanyakazi akawa ndani. Hai. Kwa mama ndo anakaa kama mdoli wa kizungu wa kuuzia nguo, yani anakaa kikapi. Kwa kila kitu, hey, chai. Baba amesema chai. Yeye hawezi kumhudumia mume wake, hawezi. Yule dada wa kazi ni msaidizi, mwenye kazi ni wewe. Mwenye kazi ni nyie. Ndio maana kuna tutata twa kazi tunapata tabu kwenye nyumba zingine. Yaani utafikiri yani kako kwenye nyumba ya Waarabu. Wale wa zamani, sio hawa wa sasa. Wale wa zamani. Mateso. Katoto kanaamka saa 11 alfajiri, kanalala saa 7 usiku. Wao wako tu kama midoli fulani hivi. Au unataka kila kitu afanye mfanyakazi kwa mumeo. Hivi wa mama, mnawafahamu wanaume kweli? Nauliza, mnatufahamu vizuri au mnatusikia? Muulize huyo mama uliyekaa naye karibu, muulize, unawaelewa wanaume au unawasikia? Hawa viumbe ni hatari. Weka mbali na watoto. Hawa viumbe wanaume. Yaani anatoka kule, anakuja na mzigo, unamtuma dada wa kazi, mpaka mzigo. Kanaenda kanampokea mzigo, kanaanza kutumia opportunity. Check it, check it, check it, check it. Alafu na wanaume walivyo wajinga wajinga, siku ya kwanza anakaangalia anasema shindwa shetani, shindwa, shindwa, shindwa. Siku ya pili anakemea kidogo, shindwa. Siku ya tatu anashindwa yeye. Lakini aliyesababisha ni nani? Ni huyu mama asiyejua wajibu wake. Wewe unamwambia baba nenda kulala kamshushie neti. Baba si nene keke keke. Baba nene keke. Alafu nikihubiri hivi mnasema tutolee ushamba. Haya, kaa na ukisasa sasa. Kaa na ukisasa upate mke mwenza. Niliwaambia wengine waume zenu hawajaokoka, hawana Yesu, alafu nafanya vituko vya namna hiyo.
Linda mumeo. Linda mumeo. Kama chai miminie wewe, hatukiinama kwa kuangalia ni wewe. Kuliko kana miminia chai saa 6 zimesimama hivi. Anakoroga chai, anaacha kuangalia kikombe, anakaangalia kenyewe. Mimi niliwaambia, wacha nihubiri bila hekima, nikusaidie mwenye hekima, nikusaidie mwenye akili timamu, nikusaidie. Ndio maana nisema haya mahubiri mengine akina Kokonyo msisumbuke nayo, kina Bishop na wengine watumishi. Kwa sababu nyie mnachunga watu, lazima muwe selective wa maneno. Haya mniachie mimi ambaye mfuniko wa hekima ulipotea, ili nikusaidie. Haya mengine watu hawawezi kusema mpaka tutokee vichaa wa injili tukunyoshe maelezo ili kuiponya familia yako. Unaweza kachukia tu kadada ka kazi. Siku hizi sikaelewi. Siku hizi kana tabia kameanza, sio wewe ndio una tabia ulianza. Kiburi kimeshapanda. Unaanza kumdharau mume wako. Anaona haka ndio kidogo kana heshima. Kanasema daddy, daddy, daddy. Wewe yani kiburi. Wamama wakishafanikiwa, wamama wengine, sio wote, wengine vichwa vyao ni mbovu. Hasa kudharau kabisa mume wake, anamwona kituko. Ndio maana ninasema siku zote kwenye mafundisho, Bishop, ni rahisi mwanaume kukaa na mama asiye na hela kwa miaka yote bila shida. Lakini mwanaume huwezi kukaa na mwanamke bila hela kwa siku tatu tu. Siku tatu tu. Yaani mwanaume ukae huna hela, alafu mke wako ndo anazo. Utaitika abe. Ndio maana nikisema, mnasema mchungaji punguza ukali wa maneno. Nawaambiaga wanaume, tafuteni hela. Tafuta hela, heshima yako iwe pale. Wako wanaume hamtaki kufanya kazi, hamtaki kujishughulisha. Kama mama ndo katafute vyakula, katafute vitu gani, kasomeshe watoto. Yaani wewe hujui hata mtoto anavaa nguo zimetoka wapi. Paka katoto kanatokea mbele yako unasema, "Hey, kumbe ni wewe Boni. Hey, umependeza leo." Hujui hata nguo katoa wapi. Mama namvalisha, mama namsomesha, mama natafuta chakula, mama nahangaika. We upo tu na trouser. Upo tu. Hujishughulishi. Unashinda humo barabarani kushangaa magari ya wenzako. Hey, hili, hey, lakimani, hey, hili, hey, hili, hey, hili. Kushangaa magorofa ya wenzako. Hili amejenga mzee fulani yule. Hey. Mwanaume mzima unashinda kujishughulisha. Yaani kila kitu nataka mke wako akununulie. Nguo imeisha. Ipi turauza. Sawa basi nitakununulia, lakini na ile nyingine na imetoboka. Yaani kila kitu afanye mkeo. Alafu tunasema wanaume wanyoshe mikono na wewe unanyosha. Kweli? Lakini mimi najua wengine makosa sio ya kwenu. Ulipomkataa Mungu, ulipojitenga na Mungu aliye hai, baraka zote ambazo Mungu alikuwa amekupa zimetawanyika zote. Ndio maana Mungu aliwaonya wana wa Israeli, usiinuke usije ukamsahau Bwana Mungu wako. Mungu atakapokubariki, Mungu atakapotenda mambo makubwa, anasema usiinuke. Wako watu leo kanisani hawaonekani, kisa ana vihela. Alikuwa naimba kwaya, hawezi tena. Alikuwa praise, amebaki tu kusimulia ile praise tulianzisha sisi. Unajiuliza kwani sasa hivi sauti imeenda wapi? Ana vihela. Yaani mwingine tu akipewa tu kacheo fulani kwenye kaunti fulani hivi, hawezi kuja kanisani, anakuja kwenye matukio. Mumwambie kuna harambee, kuna nini, ndo asalimie salimie hapo aende. Hana mpango. Rafiki, mimi ngoja nikwambie ukweli.
Mungu hataniwi. Mungu hadhihakiwi. Huwezi kumlet down God kamwe. Yeye aliyekuinua juu atakulet down.